Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo tunazungumzia chanzo cha tatizo la kupata choo kigumu pamoja na tiba yake. Je, umewahi kusikia neno constipation? Kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na chanzo cha tatizo la kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa, na kwa terminology ambayo inatumika hapa inajulikana kama constipation. Nini husababisha constipation? Umewahi kujiuliza kwa nini unakosa choo kwa muda mrefu au kupata choo kigumu na kwa shida, huku ukipata maumivu makali wakati wa kujisaidia? Kwa kiasi kikubwa, kukosa choo na kupata au kupata choo kigumu huweza kusababishwa na mkusanyiko wa sababu nyingi. Kwa kuliona hilo, na hili ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi hata kwa vipindi vya hivi sasa. Kwa kuliona hilo, tumeamua tukutengenezee video ambayo itakusaidia kujua shida hii inatokana na nini na vitu gani ufanye au uzingatie ili kuondokana na tatizo hili. Constipation inaelezwa kwamba ni ugumu wa kutoa uchafu wowote kwenye tumbo. Hii ni kutokana na choo kuwa kigumu. Kwa maana nyingine ni kwamba ni hali ya kupungua kwa kasi ya utoaji wa uchafu au kinyesi tumboni ama kupata choo kigumu na kukosa choo kwa muda mrefu. Zipo sababu mbalimbali ambazo huchangia shida hii. Sababu hizi ni pamoja na lishe yako unayokula kila siku, kiasi gani mwili wako unajishughulisha, na jinsi unavyo control stress au msongo wa mawazo. Zipo sababu kubwa kabisa ikiwa ni ulaji wa vyakula vyenye kiwango kidogo sana cha kambakamba au fibers na matumizi madogo sana ya kiasi cha maji. Vyote hivi huweza kuwa ni sababu ambayo kwa asilimia kubwa inaweza kuchangia tatizo hili. Kama umewahi kufuatilia tatizo hili, utakuta wataalamu mbalimbali wanashauri kwa habari ya ulaji wa vyakula ambavyo vina fibers au kambakamba za kutosha. Unapopata constipation, baadhi ya dalili huanza kujitokeza kwenye mfumo wako wa chakula kama vile kupungua kwa kasi na utoaji wa kinyesi au uwepo wa kiasi kidogo sana cha kinyesi, kuchelewa kwa utoaji wa haja kubwa au kinyesi kuliko kawaida, kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa, na matatizo mengine kama vile kupata maumivu wakati wa kujisaidia na kadhalika. Kama unaumwa pia magonjwa kama vile irritable bowel syndrome au IBS au ugonjwa mwingine wowote kwenye mfumo wa chakula, basi yaweza kuwa pia chanzo kikawa ni constipation. Sababu za kukosa choo au kupata choo kigumu. Nimekuelezea baadhi ya sababu ambazo kwa kiasi kikubwa huchangia tatizo hili la kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa. Lishe mbovu, vyakula vilivyosindikwa sana, vyenye sukari nyingi, nafaka iliyokobolewa pamoja na matumizi ya pombe pia huweza kuwa miongoni mwa vyanzo vya tatizo hili. Vyakula vilivyoongezwa sukari na kemikali za kutunza chakula ili kisiharibike na mafuta mabaya huleta ugumu kwenye utengenezaji na utolewaji wa kinyesi na hivyo kukupelekea kukosa choo kwa muda mrefu. Msongo wa mawazo. Watu wengi hawajui kwamba msongo wa mawazo unaweza kuleta athari nyingi kwenye mwili wako, ikiwemo kuathiri mfumo mzima wa umeng'enyaji chakula pamoja na utoaji wa taka mwili, ikiwemo pamoja na mfumo mzima wa kujisaidia. Watu wanaopata msongo mkubwa wa mawazo huharibu mpangilio wa homoni zao pamoja na kuathiri uzalishaji wa visambaza taarifa kwenye mwili na hivyo kusababisha shida kwenye misuli, kupata mchafuko pamoja na mapambano makali ndani ya mwili na kusababisha madhara kama inflammation na kuathiri ufanyaji kazi wa enzymes ambazo husaidia kumeng'enya chakula. Kuto kujishughulisha. Mazoezi yanasaidia kuimarisha mzunguko wa damu kwenye mfumo wa chakula na kuimarisha misuli na hivyo kurahisisha utolewaji wa kinyesi. Utafiti unasema kwamba watu wanaotumia muda mwingi wakiwa wamekaa hasa maofisini wanaongoza kupata matatizo ya kukosa choo kwa muda mrefu.
Hivyo unashauriwa uwe mtu ambayo mwili unafanya mazoezi. Wataalamu wa afya wanashauri kwamba angalau kwa siku uwe na nusu saa au dakika 30 za kufanya mazoezi, hasa ikiwa kazi zako ni za kukaa kwa muda mrefu. Matumizi ya baadhi ya vidonge. Baadhi ya vidonge husababisha kukosa choo kwa muda mrefu au kupata choo kigumu pia. Mfano ni dawa za kupunguza maumivu, dawa za kucontrol stress, dawa za kulevya na virutubisho kama vile calcium, magnesium na antacids mbalimbali. Vyote hivi huweza kukuweka kwenye hatari ya kupata tatizo hili la kukosa choo au kupata choo kigumu. Ukuaji wa bakteria wabaya kwenye mfumo wa chakula. Bakteria wazuri au normal flora waliopo kwenye mfumo wa chakula tunawaita probiotics, husaidia kwenye uchakataji wa chakula. Ndiyo maana kuna umuhimu wa kula vyakula vyenye kamba-kamba, kwa sababu ni mbolea nzuri kwa bakteria wazuri kukaa na kufanya kazi vizuri. Lakini ukuaji wa bakteria wabaya kwenye mfumo wa chakula huweza kuleta madhara ikiwemo hili la kukosa choo au kupata choo kigumu. Tiba ya lishe kwa tatizo la kukosa choo au kupata choo kigumu. Kwa mgonjwa anayekosa choo kwa muda mrefu, unapoanza safari ya kutibu constipation kwa kutumia lishe, basi kumbuka kufahamu kwamba kuna aina ya vyakula mbalimbali ambavyo unatakiwa kula. Je, ni vyakula gani unatakiwa ule? Ni vyakula gani hutakiwa kula? Na ni virutubisho gani utumie? Na pia baadhi ya mtindo wa maisha unaotakiwa kurekebisha ili ujizuie kupata constipation na utibu hata ukiwa nyumbani kwako. Vyakula kwa ajili ya mgonjwa wa constipation ni pamoja na vyakula vyenye kamba-kamba au fibers kwa wingi. Kwenye mlo wako weka vyakula vingi vyenye kamba-kamba au nyuzinyuzi, mfano karanga, nafaka isiyokobolewa, maharage, mboga za majani na mbegu mbalimbali. Lakini pia kuna matunda kama vile parachichi, broccoli, apple. Lakini pia wengine wanashauri matumizi ya viazi vitamu. Mboga mboga za kijani. Licha ya kuwa kwamba kamba kamba nyingi kwenye mboga za kijani, pia kuna madini mengi ya magnesium ambayo husaidia, na tumeona hapo juu kwamba husaidia katika ufanyaji kazi mzuri wa misuli na hivyo kupunguza tatizo la constipation. Tumia vinywaji vyenye uvuguvugu pia. Kama una tatizo la constipation, jaribu kutumia chai ya moto asubuhi, tumia maji yaliyochanganywa na limau, chai pia ambayo ni ya moto na vitu jamii ya hivi. Unaweza kuipata hata ukiwa ofisini kwako pia, ikakusaidia na tatizo hili likaondoka. Lakini pia vyakula ambavyo unatakiwa usiviguse kabisa. Unatakiwa ufahamu kwamba endapo uko kwenye tatizo hili, kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvigusa. Kwa mfano, vyakula vilivyokaushwa kwenye mafuta, matumizi ya pombe, vyakula na vinywaji vilivyopikwa kwenye joto kali sana, mfano maziwa yaliyosindikwa, unga uliokobolewa na kusafishwa kupita kiasi, vinywaji vyenye kafeini kwa wingi kama kahawa na baadhi ya chai. Hivi vyote sio vizuri kwako, hasa ukiwa kwenye shida hii ya constipation au na tatizo hili. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante kwa ajili ya kutazama video mbalimbali za Afyaclass, na tunakusii tena, kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Elimu, ushauri, afya yako kwanza. Tunakukaribisha tena. Cheers.